Katika taarifa ya pamoja, makundi ya kutetea haki za binadamu Kenya, Haki Afrika na lile la Haiti Se Fanm yameshauri serikali ya Kenya kudai fedha na rasilimali zaidi kabla ya kupeleka maafisa wa polisi nchini Haiti, ambapo Kenya itaongoza operesheni ya kurejesha amani nchini humo.
And what we will find at the end of the day is Kenya being blamed for doing a poor job, when in actual sense, the international community did not play its part in providing the necessary resources to do a good job.
Makundi haya pia yanaitaka serikali kuandaa vyema maafisa watakaohusishwa na kuzingatia usalama wao, wakihofia kuwa mazingira ya kigeni, tofauti za lugha na aina za silaha zinazotumiwa na magenge ya uhalifu nchini humo ni baadhi ya changamoto zitakazohatarisha maisha yao.
The gangs in Haiti are not Azimio protesters who will throw stones and you will shoot and kill. Those gangs will fight back. Those gangs have sophisticated weapons. Those gangs are working in collusion with even their police in Haiti.
We call on Parliament to demand oversight on this matter with a view of protecting the young men and women in uniform who are about to be taken to Haiti for a war that is not ours and at a time when we need them back home to take care of their fellow Kenyans.
Kenya itapeleka polisi wake pamoja na Jamaica, Uhispania, Antigua, Bahamas na Barbuda kuanzia Januari mwakani mwaka 2024.
Sending out our troops or forces outside our borders. It must be approved by Parliament. Just like the defense treaty that has been signed between our government and the government of the United States.
We hope that our police will not go and embarrass us there, that they will be very firm and stick to the terms of the mission, do not engage in any criminal activities, in human rights violations, in extrajudicial killings or anything of that nature.
David Kagina, K24 TV.